Katika dini ya Uislamu, na ninashukuru kwa maana waliohusika katika kuniondoa katika dini ya Uislamu na waona hapa ndugu Wainaina katika mhadhara ambao uliofanyika pale kanisa la Hazina mwaka wa 2015, na niliposikia huo mhadhara nilikaa na mawazo, ila sikuweza kupata nafasi ya kukaribishwa katika kanisa. Mungu akanijalia kumwona kijana wakati huo tulikuwa pamoja, wakati huo tulikuwa tunamuita Haleki, jina la utani Haleki Mkristo, lakini kwa njia moja au nyingine atakuja kusema anaitwa Ibrahim. Hivyo tunapokaa hapa mjue kwamba tuna Mkristo Muislamu. Kwa nini niseme ni Mkristo Muislamu? Tulipotoka na yeye kule katika Uislamu tukaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu, akarudi tena akaingia katika Uislamu. Akifika atatuambia ni kipi ambacho alikuwa hajaona hapo mwanzoni na akaona kwamba ni vizuri aweze kurudi katika Uislamu. Kwa sababu sitaki nirudie yaliyofundishwa, ni kwamba katika Ukristo, ikiwa kuna sehemu katika dunia mzima, ikiwa kuna mahali, ikiwa kuna dini ambayo utapata amani, ni Ukristo. Haleluya! Na tunaimba nyimbo, twendeni askari, Yesu yuko mbele, tumwandame juu, ametangulia, Yesu ni twende tumwandame juu. Ndugu zangu, siku ya leo ni kwa kuuliza tu, je, mko tayari kwenda? Mko tayari? Mwalimu, kitabu ni cha Petro wa kwanza 3, na kabla tujasoma tuweze kuomba. Mungu wetu utupendaye, tupe nguvu, tupe Roho wako Mtakatifu akatuzungumzie katika vipindi vyote, na tutakapomaliza tutakushukuru zaidi. Mungu wetu, ishikilie mitambo hadi mwisho. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Naomba usome samahani, kitabu cha Petro wa kwanza 3:15 inasema,
Muwe tayari siku zote
muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu awaulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu.
mkumjibu kila mtu. Muislamu ni mtu, Muhinduzi ni mtu, watu ambao wanaoabudu miungu ni watu. Ndugu zangu wapenzi, tusidanganyane. Tunaishi katika kanisa katika maisha ya mazoea. Yaani kwa sababu mimi nilikuja katika hili kanisa na nikajua kwamba mimi ni Mkristo, na nikiwa Mkristo nafuata sheria za Mungu zote, basi nimefika. Ndugu zangu, hatujakuja katika kanisa kuketi, tumekuja katika kanisa kufanya nini? Tukisonga kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Ndugu zangu, katika Ukristo wa leo upendo umekwisha, lakini haya yote yametabiriwa, si ni kweli? Upendo umekwisha kabisa, na bado tunaendelea kupoteza upendo. Korona ndiyo hiyo. Tulikuwa tunamaliza, watu wanatoka pale nje, wahudumu wako pale wamesimama kwa line, Mnaenda mkifanya nini? Mkisalimiana. Lakini siku za leo korona ipo. Hata hapo tunaelekea sasa, itakuwa ikiwa uko na familia, mtoto mmoja analala huku, bwana analala huku, mama analala wapi? Msitumai kwamba kutakuwa kuzuri, kunaenda kuwa kubaya zaidi, lakini muwe tayari siku zote, wakati wa korona, wakati wa mateso na wakati wa nini unaokufaa. Nimalize kwa kutoa historia moja. Nadhani nina dakika zangu, sitaki nitumie mingi 10. Nadhani umebonyeza ndiposa niweze kumalizia pale. Ikibaki 3 utanieleza. Katika kijiji kimoja sehemu ya India, miaka zaidi ya 300 imepita, kulikuwa na kijiji kimoja ambacho walikuwa wanajua kwamba hakuna Mungu, hakuna muumbaji. Na walipokuwa wakikaa katika kile kijiji, wahudumu ama wainjilisti, elders, mapastor walikuwa wakitumwa kule ili waweze wakafanya nini? Wakahubiri. Mitume waliweza kutumwa kule ili waweze wakafanya nini? Wakahubiri. Lakini katika kijiji kile, kwa maana walijua kwamba